Kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ubora wa idara ya vijana, idara ya chipukizi, idara ya kasfeta na idara ya watoto umekuwa ukiongezeka tangu zilipoanzishwa, na watumishi wengi wenye matokeo makubwa na viongozi wanaofanya vizuri katika kanisa la TAG ni zao la idara hizi, idara ya watoto, idara ya teenagers, kasfeta, lakini pia idara ya CAs, idara ya vijana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mimi unayeniona hapa nilikuwa ni mwanachama wa idara ya vijana na ni zao ya idara ya vijana ya kanisa la TAG. Maono ya kanisa la TAG, mikakati ya kanisa la TAG na mipango ya kanisa la TAG, mtaji wake mkubwa ni nguvu kazi ya vijana, nguvu kazi ya teenagers, nguvu kazi ya watoto. Tunapoadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG, Baraza Kuu la Kanisa la Nchi na vikao vyote halali vilitamka kwamba katika maadhimisho haya watoto wapewe kipaumbele cha pekee, chipukizi wapewe kipaumbele cha pekee na vijana wapewe kipaumbele cha pekee, kwa sababu hawa ndiyo rasilimali watu itakayowawezesha TAG kufika miaka mingine 85 kama Yesu hajarudi, wakiwa moto wa Yesu wa kuotea mbali. Na hivyo mimi pamoja na kamati ya utendaji, yaani makamu askofu mkuu, katibu mkuu na mweka hazina mkuu na halmashauri maaskofu wote wa majimbo 71, tumekuja hapa kutamka baraka kwa vijana, kutamka baraka kwa teenagers, kutamka baraka kwa watoto ili waweze kupeleka kazi ya Mungu toka hapa walipoifikisha wazee na waasisi wetu hata miaka mingine 85 kama Yesu atakuwa hajarudi bado. Na waona hapa wazee wa zamani, nimemuona mzee Mwakajinga, nimemuona mzee Titus, nimemuona mzee wetu Rogate Zakayo Swai na wazee wengine wengi. Hawa wote na sisi sote tumefanya kazi, kanisa limefika hapa. Ni zamu yenu vijana kulitoa kanisa hapa na kulifikisha miaka 85 ijayo, likiwa na nguvu nyingi kuliko mwanzo, likiwa na upako mwingi kuliko mwanzo, likiwa na maono makubwa kuliko mwanzo, likiwa na ishara, miujiza na maajabu kuliko mwanzo. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kwa dhamana niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, sasa naomba nitamke baraka kwa vijana, kwa chipukizi, teenagers na kwa watoto. Naomba wale wote ambao mko katika uwanja huu mna miaka kuanzia 40 mpaka 0, hebu simameni. 40 mpaka 0, hebu simameni. Niombe maaskofu wakuu toka nchi mbalimbali na maaskofu wote wa majimbo na wakurugenzi wote wa idara na meza kuu, naomba sasa tusimame tushiriki pamoja kutamka baraka Tuachilie baraka kwa vijana hawa. Sasa vijana, mimi nitatamka tamko la baraka kwenu kwa imani mbele za uwepo wa Bwana, na Mungu Roho Mtakatifu yuko hapa kuweka muhuri. Nikiisha tamka tamko hili la baraka, sema kwa sauti, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Wote, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Tena, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Sasa tunaanza dua yetu. Naomba inua mikono yako juu kwa Mungu kama unapokea, na Mungu yuko hapa kuweka muhuri jambo hili katika maisha yako. Nawatakia baraka za kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili mkaifanye kazi ya Mungu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuongozwa na Roho Mtakatifu ili Bwana akawape maono yanayotoka kwake, ili msizitegemee akili zenu, bali mumtegemee Roho Mtakatifu aliye asili ya kanisa letu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za shauku ya kulijua neno la Mungu, kwa sababu neno ndiyo msingi na dira ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuupokea moto wa uamsho, kutembea nao na kuurithisha kizazi kinachofuata baada yenu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka na neema ya kukaa chini ya maongozi na malezi ya misingi ya Kipentekoste mnayofundishwa na yaliyopokelewa kwa wazee wetu wa imani, vijana na wote. Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya haki, maisha ya utauwa, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kukua na kuongezeka katika vipawa, karama na huduma zenye nguvu za Roho Mtakatifu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuja kuwa na ndoa na familia bora za kibiblia zenye mguso katika kanisa na familia na taifa. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za mafanikio ya kiuchumi ili muwe na rasilimali zitakazotumika katika kupanua ufalme wa Mungu ndani na nje ya Tanzania. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za Bwana, muwe wenye bidii, wakakamavu na wenye moyo wa kujifunza na kutambua kuwa mna jukumu kubwa la kulipokea kanisa na kuliendeleza kwa njia ya maombi, mshikamano, upendano, umoja na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za Bwana, awajalie hekima na maarifa ili muweze kuona mbali zaidi ya changamoto zinazowazunguka. Awajaze maono mapya, mioyo iliyojaa shauku Ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kanisa kwa ujumla, muweze kuona nafasi yenu katika mpango wa Mungu na kujitolea kwa dhati kutekeleza majukumu yenu kwa uaminifu na upendo, na hivyo kutamka juu yenu leo baraka za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wote, ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka hizi zote ziwe halisi katika maisha yenu yote sasa na siku zote za maisha yenu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, ili mfanyike baraka katika kanisa na nchi na mataifa. Vijana, chipukizi, watoto, pokeeni baraka za wito, za utumishi, za kulijenga na kulikuza kanisa kiroho, kiidadi na hata kijiografia, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. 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 Sasa inua mikono yako miwili, weka namna hii. Sema mikono hii. Sema mikono hii ni mikono ya ishara, ni mikono ya uweza, ni mikono ya miujiza. Ee Bwana, nitumie sasa kuwa chombo cha ishara, chombo cha maajabu na chombo cha miujiza, katika jina la Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu aje juu ya vijana wa TAG, juu ya vijana wa Tanzania. Roho wako na mafuta yako yaje juu ya vijana, juu ya chipukizi na juu ya watoto wa kanisa hili la TAG. Bwana, naomba uwatumie vijana hawa, chipukizi hawa na watoto hawa kulibeba kanisa hili toka utukufu na hata utukufu, toka neema na hata neema, na kutoka imani na hata imani, sasa na siku zote za uhai wa kuwepo kwa kanisa hili duniani, katika jina la Yesu, amen.
Shangilia Yesu. Vijana wa kike kwa wa kiume, tumshangilie Bwana Yesu kwa tamko hili lenye nguvu kwenye maisha yetu. Vijana wa kike kwa wa kiume, tumekuja na vigelegele na miluzi kwa Bwana Yesu. Sifa na heshima tunamrudishia yeye, Bwana Mungu wa majeshi aketie mahali pa juu palipoinuka. Asante sana. Na wakati huu tunaelekea katika ibada ya sadaka ya shukrani. Tujiandae kutoa sadaka ya shukrani maalum kwa ajili ya ibada hii ya kilele cha maadhimisho ya siku ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na wakati huu haraka sana nitakaribisha kwaya ya Uamsho na Ushindi. Mtakuwa nyuma ya jukwaa. Kwaya ya Uamsho mtaanza kuhudumu wakati wa sadaka. Na nitoe maelekezo machache tu. Vyombo vya sadaka vitakuwa vimebebwa na wahudumu wetu, wamevalia fulana za rangi zifuatazo: rangi nyeupe, rangi nyekundu na rangi ya bluu. Atafika kwako akiwa na chombo cha sadaka. Popote pale mlipo wahudumu, inueni juu. Amina. Watafika kwako akiwa na vyombo vya sadaka.
Utatoa sadaka yako hapo. Na kabla tujaanza kutoa sadaka, kwaya ya Uamsho tafadhali kimbia hapa mbele. Na tuko mubashara kupitia online media mbalimbali. Na kupitia vyombo hivyo utaweza pia kutoa sadaka yako. Nambari mbalimbali zinaweza kupita hapo, unaweza kutoa sadaka yako. Kukutajia tu, kuna nambari ya M-Pesa ni 0744 279 751. Hiyo ni M-Pesa kwa wale ambao wangependa kutoa sadaka yao ya shukrani kupitia simu zao. Hiyo ni nambari ya M-Pesa 0744 279751. Kwa wale wengine wanaweza kutoa kupitia Tigo Pesa kwenda nambari 0714 700 333. Namba hizi zote mbili jina litakuja TAG, maana yake Tanzania Assemblies of God. Unaweza kutoa sadaka yako hapo. Lakini wale ambao wanatumia CRDB Bank, unaweza kutoa sadaka yako ukaituma kwenda kwenye account number ya TAG 015 060 795 0001. Nitarudia, CRDB number TAG namba 015 060 795 0001. Unaweza kutoa sadaka yako ya shukrani hapo. Lakini kabla hatujatoa sadaka ya shukrani, nimlete hapa mhazini mkuu wa Tanzania Assemblies of God, Pastor Nimrod Swai, tayari kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya. Atamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hizi za shukrani. Asante kwaya Uamsho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati wa matoleo. Tunaenda kumtolea Mungu, Mungu ambaye amelilinda kanisa hili tangu mwaka 1939 mpaka leo mwaka 2024. Nchi nzima mnaposikia na kuona maadhimisho haya, basi tuende mbele za Mungu tukamtolee Bwana sadaka, sadaka ya upendo. Na nitasoma andiko moja ila sintahubiri, la kuweka msisitizo katika utoaji huu wa matoleo kwa Mungu wetu, nikiwakumbusha kwamba Bwana ametutoa mbali, tulikuwa wadogo chini, Mungu ametuinua, ametubariki. Tunapokusanyika mahali hapa, tunatoa shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo toa sadaka yako nzuri ya kumfaa Mungu, sadaka ya heshima. Katika Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Hapa ni Mfalme Daudi. Neno la Mungu linasema, huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata chini. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae Akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria, vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwa thamani yake, wala simtamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Bwana akaridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Jambo la msingi hapa ni ule moyo wa Daudi wa kumheshimu Mungu na kuona kwa ili huyu Mungu anayeweza kuondoa tauni katika nchi, siwezi kutoa sadaka ya kupewa, lakini nitatoa sadaka ambayo ni ya moyoni mwangu, lakini sadaka inayonigusa, lakini sadaka ambayo ni heshima. Sisi TAG ambao sio ugonjwa uko katikati yetu, lakini ni mema yako katikati yetu. Ni sadaka gani ambayo tutamtolea Mungu? Tutamtolea Mungu ibada hii, sadaka za kipekee, kumwambia Mungu yale aliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Lakini tutamtolea Mungu sadaka hii muhimu, sadaka ya kipekee, kutangaza wema wa Mungu, kutangaza uzuri wa Mungu, kutangaza maajabu ya Mungu aliyoyafanya katikati yetu. Ninajua baba zetu hawakuwa na magari, baba zetu hawakuwa na baiskeli, hawakuwa na viatu, baba zetu hawakuwa na nguo. Baba yetu askofu wa kwanza alikuwa anawahi kanisani mapema, anakaa pale madhabahuni ili washirika wakija wamkute amesimama, wasione viraka vya nguo yake. Lakini huyo Mungu ametutoa huko na kulifanikisha hili kanisa. Leo hii hatuzungumzii vitu vidogo, tunazungumzia mambo makubwa. Tunatoa sadaka hii kwa Mungu kwa sababu ni wakati wa kuimarishwa kiimani, kuuishwa na kuendelea katika hatua kubwa. Tunapotoa sadaka hii ni ishara kwa Mungu ya kwamba Bwana, tunakuamini kwa TAG kubwa yenye hatua kubwa itakayofika mbali. Lakini tunapotoa sadaka hii inaingia ndani ya watoto wetu, wakumbuke ya kwamba Mungu ametutoa mbali, na huyu Mungu aliyetutoa chini miaka yao atawapeleka mbali, na TAG itakuwa na nguvu na itagusa maisha ya Watanzania wengi katika jina la Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninakusihi na kukuomba, andaa sadaka yako nzuri. Wewe ambaye uko nje ya nchi, wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam, unaweza kuangalia katika namba zetu hizo ambazo tumezitaja na umtolee Mungu sadaka nzuri. Naenda kukuombea baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tumesimama mahali hapa na dunia inatutazama tukiwa tunatangaza wema na uzuri wako na matendo ya kutisha uliyoyafanya ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni nani aliyedharau wakati mdogo na mambo madogo tuliyokuwa nayo? Lakini wewe umetutoa katika udogo na umetufanya kuwa wakubwa, na ninaamini unaenda kutufanya kuwa wakubwa. Watoto wako tumesimama na sadaka zetu, sadaka za shukurani, shukurani ya mioyo yetu kwako peke yako Mungu, kwamba wewe ndio uliyetusaidia, sio elimu zetu, sio fedha zetu, ila neema yako imekuwa juu ya hili kanisa. Kazitakabali sadaka zetu ambazo tunazitoa kwa ajili yako, na kila ambaye anaenda kunyosha mkono wake kukubariki ukamzidishe na ukalizidishe hili kanisa, katika jina la Mungu Baba na katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Basi endelea kutoa sadaka sawa na utaratibu utakaopewa na mwongozaji.
Na wakati huu kwaya ya Uamsho itakwenda kuhudumu katika kipindi hiki cha sadaka. Tunaomba wewe mzazi au mlezi ambaye umekuwa ukimtafuta mtoto, tafadhali fika nyuma ya jukwaa kuu karibu na ambulance. Tafadhali karibuni sana kwaya ya Uamsho.
Ametufikisha
Mungu ametufikisha hapa tulipo.
miaka 85,
Mungu amekuwa nasi wakati wote.
wakati wote yuko nasi.
Mungu ametufikisha hapa tulipo.
Mungu
Mungu amekuwa nasi wakati wote.
oh, Jubilee, Jubilee,
Jubilee, Jubilee,